Tulizochukua ni sampuli za tope na maji toka eneo la mashariki ya ukuta wa bwawa la tope. Tulichukua pia sampuli za tope na maji toka magharibi mwa bwawa la Almasi. Tulichukua sampuli za tope na maji kutoka magharibi mwa bwawa la Almasi, yani West Almasi Dam, kwenye kijiji cha Mwang'oro karibu na nyumba zilizoathirika. Vile tulichukua sampuli za tope na maji kwenye eneo la mpaka wa mashariki ndani ya mgodi. Tulichukua sampuli ya tope kwenye bwawa la Almasi. Tulichukua sampuli ya maji kwenye maji yaliyokuwa yakitoka kwenye bwawa la Almasi, yani overflow. Lakini tulichukua sampuli za tope na maji kwenye daraja lilopo kwenye kijiji cha Nyenze. Kwa uchunguzi wetu tulijikita katika kuangalia kikemia. Tuangalia general chemistry, tuliangalia madini pamoja na madini tembo. Uchunguzi wetu umebaini kuwa tope hilo pamoja na maji yaliyokuwa kwenye tope hilo hayana kemikali kuzidi kiwango kilichowekwa. Nirudie tena, uchunguzi wetu wa kikemia kwenye tope na maji yaliyokuwa kwenye tope hilo. Kwa hivyo basi maji yale kama kikemia hamna kemikali yoyote, kwa maana yanafaa kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Tulichogundua ambacho kilikuwa kinazidi ni kwamba ni tope kwenye maji, yani turbidity. Kwa turbidity ni kawaida inapotokea hata mvua ikinyesha mvua, maji yanayotiririka yanakuwa na turbidity nyingi, lakini yanaposettle wale maji, tope inakuwa liko chini, maji yanakuwa yako juu, kwa hiyo yanafaa kwa matumizi ya binadamu. Kwa hiyo yale maji hayana shida yoyote kikemia.
Leo ninafarijika kwanza kwa kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye katika jitihada zake za kuhakikisha kwamba wataalamu katika sekta mbalimbali wanashirikiana na kutoa utaalamu wao na kuthibitisha kwamba hali ya maji na usalama wa wananchi unakuwa mzuri. Maji na hali ya mazingira imekwisha thibitishwa na mkemia mkuu kwamba ni salama. Kwa hiyo wananchi wanaweza kaendelea kunyweshea mifugo, lakini pia kumwagilia bustani zao ambazo walikuwa wanaendelea. Nina hakika kabisa maisha yaendelee kama kawaida na wasiwe na wasiwasi na hilo.